16 mstari wa 13, alafu tutasoma Marko sura ya 5. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda. Marko 5:1 anasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi na kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuivunja vunja, na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote mchana au siku na mchana alikuwapo makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na walipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye hai? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke huyu. Haleluya, haleluya. Kama unao uhai punga mkono kwa Yesu namna hii. Haleluya. Basi ndugu zangu ambao mmekaa huku, mnanyie mnaweza mkasogea huku ili mnifahamu vizuri sura yangu. Sura yangu haitaonekana huku nyuma. Haleluya. Itaonekana mbele huko. Amina. Kwa muda mchache sana ambao nimekuwa hapo Dodoma, nimegundua tatizo la watu wa Dodoma sio Yesu yuko wapi, lakini tatizo ni Yesu ni nani. Haleluya. Hakuna shida sana juu ya Yesu yuko wapi, lakini nimeliona liko tatizo kwenye Yesu ni nani. Haleluya. Na kimsingi haitakusaidia sana kujua Yesu yuko wapi kama hautajua Yesu ni nani. Haleluya. Haitakusaidia sana ikiwa unaugua na unaishi karibu na daktari ikiwa hautajua maana ya daktari ni nini. Haleluya. Kwa sababu bado utaendelea kumwambia baba yako mkubwa kwamba tumbo linaniuma, bado utaendelea kumwambia baba yako mkubwa kwamba naalisha, lakini naye mwenyewe anaugulia matatizo hayo hayo, hana cha kukusaidia. Haleluya. Lakini kwa sababu haujajua maana hasa ya daktari ni nini, haitakusaidia hata kama unakaa karibu naye. Haleluya. Nasema hivyo kwa sababu nimeona kuna makanisa kadha wa kadha katika kupita pita yapo yamejengwa. Haleluya. Lakini mambo ambayo yanaendelea ni kana kwamba Yesu ajifunue yeye ni nani. Haleluya. Naamini Mungu kwamba lengo la mkutano huu ni Yesu aanze kujitambulisha. Sema aanze kujitambulisha. Haleluya. Yesu aanze kujitambulisha. Uzuri wa Yesu huwa hahitaji sana kutambulishwa. Amina. Huwa hahitaji sana kutambulishwa Yesu. Huwa anajitambulisha mwenyewe. Haleluya. Anafanya nini? Anajitambulisha mwenyewe. Na nachompendea Yesu ni kwamba katika kujitambulisha kwake huwa hana maneno mengi sana. Haleluya. Mtu mmoja alikuwa anaongelea dini yake fulani ambayo sidhani kama huku ni maarufu sana, lakini akawa anaitaja.
Wakati anahitaja, kati kipindi hicho anasali dini hiyo, alikuja mtu mwingine akaanza kumwambia, sasa pamoja na dini yako unapaswa umpokee Yesu. Haleluya. Alikataa, lakini pamoja na kuwa alikataa, yule binti alimwachia Biblia kwamba hata kama umekataa basi utakuwa unaendelea kusoma. Kwa hiyo alipokuwa na muda wa utulivu akaanza kusoma Biblia ili aweze kuona kwamba kwani huyo Yesu ambaye huwa wananiambia yeye mwenyewe anajitambulishaje. Haleluya. Na alipokuwa anaendelea kusoma Biblia alikuta hakuna sehemu Yesu alianza kusema kwamba kwa jina naitwa Yesu Kristo, nimetokea Nazareti. No. Yesu hakuwa na mambo hayo. Haleluya. Alipokuwa anasoma akakuta Yesu alikutana na msiba wa mwanamke mmoja katika lango la Naini. Akaambiwa kwamba Yesu akasimamisha ule msiba, alafu akamfuata mama yake akamwambia, mama usilie. Sema usilie.
Usilie.
Haleluya.
Amen.
Baada ya hapo Yesu akamfuata yule maiti akamwambia, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka akaanza kusema. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Wakati anaendelea kutafuta ni mahali gani Yesu atajitambulisha, akashangaa. Biblia inasema kwamba ikawa alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu. Haleluya.
Amen.
Alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu. Alafu Yesu alipomwona mtu kipofu, Yesu hakujidai kama hajamuona. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu watu wengi walikuwa wanamuona yule kipofu. Tatizo la kipofu, yeye alikuwa hawaoni wao. Haleluya. Wale waliokuwa wanamuona kipofu walikuwa hawamsalimii kwa sababu wanasema afadhali hajaniona, maana angeliniomba pesa. Haleluya. Lakini Biblia inasema kwamba Yesu alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu. Haleluya. Alipomuona mtu kipofu, Yesu akasimamisha msafara. Haleluya. Hakusema huyu kipofu afadhali hajaniona, hapana. Yesu akasimamisha msafara akasema kuna mtu hapa, kuna mtu hapa, kuna mtu hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tatizo la Yesu niloliona mahali hapa, tatizo la watu wa mahali hapa kuhusu Yesu sio kwamba Yesu yuko wapi, lakini ni kwamba Yesu ni nani. Haleluya. So katika mkutano huu Yesu atakuwa akijitambulisha yeye ni nani hasa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa wakati bwana huyo anazidi kutafuta kwani huyo Yesu ni nani, hakufanikiwa kuona mahali ambapo Yesu ameanza kujitambulisha jina lake na ukoo wake na kabila yake, hakufanikiwa kupaona, lakini alifanikiwa kuona sehemu ambapo neno la Bwana linasema Yesu akaenda akaambia, mmemlaza wapi yule maiti wa siku 4? Wakamwambia, Bwana mkubwa ananuka sasa. Akasema ananuka kwenu, lakini kwangu Lazaro hajafa, bali Lazaro amelala tu. Lazaro kwenu amekufa, lakini kwangu mimi Lazaro hajafa, amelala, na mimi nimekuja nimwamshe. Mniambie yuko wapi? Yuko wapi Lazaro? Haleluya.
Amen.
Nachotaka nikwambie ni kwamba Yesu hana maneno mengi kama ulivyokuwa ukisikia huko. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna Mungu wengine wana dini yao wale, unawafahamu. Haleluya.
Amen.
Yule Mungu anahitaji ushike mapanga ukamtetee. Na ndio maana dini yao ilienezwa kwa upanga mkali na mauaji. Haleluya.
Amen.
Lakini uzuri wa Yesu hakuna mtu aliyesimama kumtetea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati fulani Biblia inasema kwamba Yohana Mbatizaji akatuma watu wakamuulize, yeye wewe ndio yeye au tumngoje mtu mwingine? Haleluya.
Amen.
Yesu akaanza kujieleza, unajua mimi ndio yeye. Hapana, akamwambia kaeni hapo vijana, mmetuma muulizaje kwamba ndio yeye au tungoje mtu mwingine? Sasa kaeni hapo mtapata jibu. Haleluya. Kwa muda Yesu akakaa kimya, alafu akaenda akafufua maiti, akaponya wagonjwa, akainua viwete, akafanya miujiza, alafu akamwambia nendeni mkamwambie Yohana kile mlichokiona ndiye utambulisho wangu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kile walichokiona ndiye utambulisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua nimefika muda sio mrefu, lakini usikia mtu mmesha anasema kwamba wa block wale ambao hawapokei simu zao. Haleluya. Bwana akubariki sana. Na mimi nataka nikutabirie wa kumblock ni nani. Haleluya. Shika simu yako juu. Inua simu yako hivi nikutabirie wa kumblock kabisa. Aha. Haleluya. Mblock shetani namba 1. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tuko hapa tumwelezee Yesu ni nani, na sio kwa maneno mengi, lakini kwa matendo mengi. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba siku moja Yesu alikuwa amepanda bahari, amepanda mashua kwa baharini na akashuka ng'ambo moja ya Wagerasi. Na aliposhuka ng'ambo ya Wagerasi, huko kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anateseka na pepo wachafu. Haleluya. Mtu huyu, neno la Bwana linasema kwamba alisaidiwa kwa njia nyingi, alifungwa kwa minyororo, alifungwa kwa kamba, lakini haikuwezekana. Haleluya. Unaweza kaniongezea punch mic haina punch. Haleluya. Akasaidiwa kwa namna nyingi, lakini haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka nikwambie mtu wa Mungu ni kwamba kuna kipindi ambacho shetani alitamba, kuna kipindi ambacho wachawi walitamba, kuna kipindi ambacho waganga walitamba, kwa sababu dunia ilikuwa haina jibu, kwa sababu mapepo yalikuwa yanatawala dunia. Kulikuwepo na kipindi ambacho yalikuwepo magonjwa ambayo hata Panadol zinadunda, hata malaria inadunda, hata sindano zinadunda. Kulikuwepo na kipindi cha giza ambacho neno la Bwana linasema hapakuwa na nabii wala mafunuo. Dunia ikatembea katika giza kwa sababu dunia haina msaada. Neno la Bwana linasema walijaribu kumsaidia mtu huyo kwa namna mbalimbali, wakamsaidia kwa kamba, haikuwezekana. Wakamsaidia kwa pingu, haikuwezekana.
Amen.
Sikia, nimekuja nikwambie mtu mmoja ambaye ndugu zako wamekukatia tamaa, wamekusaidia kwa makopo imeshindikana, wamekusaidia kwa kwenda kwa waganga imeshindikana, wamekusaidia kwa vikao imeshindikana, wamekusaidia kwa namna zote, wamekupeleka mpaka shule imeshindikana, umeonekana usaidike.
Amen.
Nimekuja kwa ajili ya mtu mmoja mahali hapa ambaye amesaidiwa lakini imeshindikana. Nimekuja kutoa tangazo ya kwamba wewe ambaye imeshindikana, liko jibu jioni ya leo kwa ajili yako, liko jibu jioni ya leo kwa ajili yako.
Amen.
Alikuwepo mtu mmoja ambaye alishindikana huyo muda wote, alikuwepo makaburini muda wote, hata ukimpa chips mayai hataki, ukimpeleka gesti hataki, mwambie kuna nyumba ya malumalu hataki, kwa sababu ameshindikana. Haleluya.
Amen.
Jamaa huyu alishindikana kwa kamba, ikashindikana. Anataka kukaa makaburini muda wote, anataka kukaa makaburini. Oh Bwana, kuna watu wako hapo makaburini. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wako makaburini hapa. Imeshindikana namna yote ya kuwasaidia. Usiku na mchana anaamkia kilabuni, analala kilabuni, hiyo limekuwa kaburi lake. Wamemkalisha vikao, imeshindikana. Wamemshauri, imeshindikana, kwa sababu iko nguvu nyingine ambayo hiyo nguvu haiwezekani kwa vikao, haiwezekani hospitali, haiwezekani popote, haiwezekani popote.
Amen. Amen.
Nimekuja nimwambie mtu kama huyo, usikate tamaa, jibu lako liko jioni ya leo. Kuna mtu nimemleta mahali hapa, yeye hana maneno mengi, amekuja na matendo ili apate kukufungua wewe unayekaa katika makaburi, makaburi ya uzinzi, unafilisika, hela zote unaishia kwa wanawake. Oh, nimekuja nikwambie liko jibu leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu huyu akashindikana, namna zote za kumsaidia zikashindikana. Haleluya. Watu wako mahali hapa, wapo kwenye makaburi, namna zote za kuwasaidia haiwezekani. Umejaribu kujiokoa, imeshindikana. Neno la Bwana linasema siku moja akatokea Yesu. Alipotokea, yale mapepo yakamkimbiza mtu yule, yakafika kwa Yesu, yakaanza kuomba msamaha, yakasema tuna nini nawe? Kwani tumekukosea nini? Mbona umekuja kututesa kabla ya wakati wetu? Sikia nikwambie ambacho hujui, kwa sababu umekaa hapo, wachawi wanaokuloga wako wanateseka sahi, kwa sababu umekaa hapo, wale Wasiokupenda wako wanateseka sahihi, wanatamani uondoke, lakini na wao wamekatalia, kwa sababu Yesu ana haja na wewe. Haleluya,
Amen.
Bwana wanamwambia, mbona umekuja kututesa? Yesu hajachukua kiboko chochote. Yesu hajapiga mtu fimbo. Yesu hajapiga mtu jiwe. Lakini kumbe kuna mtu anateseka. Usishangae, kuna mtu hapa ataenda aseme ule mkutano walikuwa wananipigia kelele. Ndio hao wanaoteseka hao. Yesu anaingia mlali leo. Yesu ameingia mlali leo. Kuna watu wanateseka hapa. Sasa hii mkutano unaendelea. Kuna watu wanateseka. Wanasema yeye, Bwana mmekuja kutuhukumu. Hapana, hatujaja kuhukumu. Tumekuja kufungua waliofungwa. Bwana ametutuma ya kwamba kuna mtu lazima awekwe huru. Kuna mtu lazima atoke makaburini. Kuna mtu lazima atoke makaburini. Makaburi ya uzinzi lazima achie watu. Makaburi ya ulevi lazima achie watu.
Amen.
Makaburi ya mateso lazima yaachie watu. Haleluya.
Amen.
Pepo wakaanza kulalamika. Shida moja ya pepo ni hivi. Haleluya. Utajua kuwa ulikuwa na pepo utakapofunguliwa. Hiyo ndio shida. Haleluya.
Amen.
Pepo ni sawa na ugonjwa wa kichaa. Utajua kwamba ulikuwa kichaa kitakapopona. Haleluya. Siku moja nilikuwa napita nyumbani kwetu kule Mbeya, nikamwona kichaa mmoja anapita mbele ya kichaa mwingine. Ile kichaa akaanza kumkosoa mwenzie. Anambia, cheki huyu ndio manguo gani machafu hayo anayovaa. Wakati huo yeye amevaa magunia. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Shida moja ya pepo utagundua utakapofunguliwa. Haleluya. Kwa hiyo tukianza kukuambia kwamba hapa ulipo unateseka na mapepo, unatushangaa. Unasema mbona maisha ndiyo haya? Maisha ni kulala kilabuni na kuamka kilabuni. Pole. Haujui hiyo ndio dalili ya kwamba una pepo, ya kwamba nguvu ya giza imekushikilia. Kuna mkono mwingine ambao hauonekani ndio umekushikilia. Wewe ndio una macho mazima, wanakuonea huruma, lakini wewe sasa unashangaa. Haleluya.
Amen.
Ndugu zake walimfuata mtu huyu, wakajaribu kumshauri kwamba sio vizuri kulala makaburini. Haleluya. Bila shaka naye alijaribu kuwashauri kwamba makaburini ndio sehemu yenye utulivu sana. Haleluya. Naye anarudisha ushauri kwamba makaburini ndio sehemu yenye utulivu, na washauri wote tu tunakuja kulala huko, kuna utulivu sana. Haleluya. Ndio maana tunapokuambia njoo ufunguliwe, unashangaa nifunguliwe kitu gani? Sikia, umefungwa kama yule jamaa aliyekuwa anaona sawa kulala makaburini, yeye kwake anaona sawa. Ndivyo ambavyo na wewe unaona sawa kuteseka na uzinzi, unaona sawa kuteseka na uchawi. Kesho kwa mganga yule, kesho kwa mganga yule, kesho kwa mganga yule, unaona sawa kwa sababu umefungwa wewe, umefungwa. Lakini Yesu ametoa mradi leo, ametoa mradi leo Yesu, ili ufunguliwe leo, ili ufunguliwe leo na yale mapepo yaliyokuwa yamekufunga. Sasa hivi ninavyohubiri hapa, yako yanateseka, yanalalamika kwa Yesu. Bwana, umemtuma huyu mtumishi aje atutese, tulipanga kuondoka mwakani, mbona mmekuja mapema? Haleluya.
Amen.
Shida moja ya pepo, aliyefungwa ndiye mtu wa mwisho kufahamu. Ukiona umeanza kufahamu kwamba hapa nateseka na mpepo, jua umeanza kufunguliwa.
Haleluya. Ukiona umeanza kuona ulevi ni kero, ujue tayari umeanza kufunguliwa. Wale ambao wapo katikati ya kisima wanaogelea tu, wanaogelea tu, wanaogelea katikati ya mateso, wanaona sawa tu, lakini ukiona umeanza kushtuka, jue mkono wa Mungu umeanza kukugusa. Haleluya. Na mkono wa Mungu umeshaanza kugusa watu mahali hapa sasa. Haleluya.
Amen.
Tayari mkono wa Mungu umeshaanza kukugusa sasa. Na ndio maana unasikia vibaya kwamba hivi kwa nini mimi nafanya vitu kama vile? Kwa nini mimi nafanya vitu kama vile? Ni kwa sababu tayari mkono wa Bwana umeshakuja juu yako, umeshaanza kukufungua, umeshaanza kukutoa kwenye shida. Haleluya.
Amen.
Hakuna kikao, hakuna ushauri ambao unaweza kutolewa ukamsaidia mtu wa namna hii. Haleluya. Ukiwa naye nyumbani kwako, usimpeleke kwa waganga, kwa sababu nachotaka nikwambie, mganga naye amepatikana, naye yuko makaburi ya uganga, naye anahitaji msaada. Usipeleke mwanao kwa mganga, lakini tuletee na huyo mganga, tuletee na huyo mganga, naye dawa yake iko mahali hapa, maana yeye mwenyewe atakwambia anaongea na wafu, atakwambia anaongea na mizimu. Maana yake ni kwamba analala makaburini tu kama yule kijana. Huyo mganga anakwambia anahitaji msaada, anahitaji msaada kama wewe unavyohitaji msaada. Tuletee na mganga wako pia, naye anahitaji msaada. Haleluya.
Amen.
Oh my God. Waganga anawezaje kutoa pepo? Kwani nieleze kidogo kuhusu pepo, alafu nifanye maombezi. Haleluya. Dunia ilikaa kwenye giza kwa sababu sayansi haiwezi kuvuka ulimwengu wa milango mitano ya fahamu. Haleluya. Sayansi haiwezi kuvuka kwenye milango mitano ya fahamu, haiwezi kuvuka zaidi ya kuona na kusikia na kunusa na nini, haiwezi kuvuka. Haleluya. Sasa wakati shetani alipoingilia kati kuanza kuwatesa watu, akaenda ulimwengu wa sita. Haleluya. Alipoenda ulimwengu wa sita, science inajaribu kutibu kwa kutumia ulimwengu wa tano. Haleluya. Hivi juzi kati kulikuwa na kabinti kamoja kalikuwa kadogodogo kama ka miaka 14 hivi. Kale kabinti kakapagawa na pepo. Sasa jirani na wale kulikuwa na dokta mmoja mstaafu, dokta wa vichaa. Kwa kalipoanza kupagawa pepo, wakaanza kubishana. Sasa haya ni mapepo, sasa sio mapepo. Huyu ni kichaa. Sasa tusibishane, tupeleke kwa dokta. Haleluya. Walipompeleka kwa dokta, wakamwambia dokta, huyu mtoto ana pepo. Dokta akacheka kweli kweli. Hiki ni kichaa. Yaani nyinyi walokole nyinyi. Hiki ni kichaa, hawa tunawatibu sisi. Tumesomea watu kama hawa. Haleluya. Yule binti anaendelea kurusharusha mate tu. Kwa hiyo niachieni mimi. Unafanyaje dokta? Akasema napiga kibao kimoja mpaka anazimia huyu mtoto. Akizimia ndo tutaanza kumpa huduma zingine zinazoweza kuwezekana. Haleluya. Dokta akanoa kibao. Alirusha kibao. Yule binti akachambua kidole cha mwishoni tu akakivuta, kikanyofoka. Afa akatupia mdomo akaanza kutafuna. Nganya. Akamwambia dokta, ongeza kingine. Haleluya. Wakaacha kushughulika na yule binti, wakaanza kushughulika na dokta kwanza. Ape huduma ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa sababu shetani alipotaka kuwatesa wanadamu alienda katika nje ya pazia, nje ya ulingo ambao mwanadamu anaujua. Haleluya! Kwa hiyo hakukuwa na namna yoyote ile ambayo mwanadamu angeweza kutoka katika mikono ya Ibilisi. Haleluya! Hakukuwa na namna yoyote ile ambayo mwanadamu angeweza kutoka nje ya ulingo wa Ibilisi. Akikuchagua, amekuchagua, amemaliza. Haleluya! Siku hizo zilikuwa siku za huzuni sana, kwa sababu alichagua mabinti wazuri, alichagua vijana wazuri, na hapakuwa na msaada wowote ule. Haleluya! Wengine walijaribu kwenda kwa waganga, lakini walipoenda kwa waganga wakaambulia matatizo makubwa zaidi, kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja kwamba mganga hawezi kumtoa shetani. Acha kudanganyika wewe, acha kudanganyika wewe. CCM hawezi kumtoa CCM. Mbona unadanganyika kirahisi wewe? Mganga hawezi kutoa pepo, mganga hawezi kutoa pepo, wanakuzunguka wewe, na ndio maana ulipoenda kwa mganga matatizo yakaongezeka, ila kwa sababu hauna akili sawasawa, ukaenda mara ya pili ukasema yule mganga aliyenisaidia kipindi kile. Umesahau kwamba yule mganga alichokifanya ambacho pengine hujui, ambacho alikifanya mganga, aliweka pepo lingine kubwa ili liatulize yale madogo ambayo yalikuwa yana njaa. Haleluya! Lakini hilo pepo kubwa, anachotaka nikwambie, kesho yake nalo litakuwa na njaa. Alafu kama lile la kwanza lilitaka mbuzi, hili litataka mtoto wako, kwa sababu hili ni kubwa lake. Haleluya, haleluya! Nachotaka nikwambie mtu wa Mlali ni kwamba haiwezekani, haiwezekani shetani akamtoa shetani mwenzake. Kwa hiyo dunia tulikuwa hatuna matumaini, shetani atakachoamua kufanya kimepita. Haleluya,
Amen.
Shetani hana hili wala lile, anashangaa Yesu anatua ng'ambo ya bahari ya Wagerasi. Haleluya, Akiwa bado hajajipanga anashangaa Yesu anatua.
Amen.
Shetani kwa akili, unajua shetani unaweza ukahisi ni mpumbavu sana. Hapana, ana akili kuliko wengi tulio hapa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ametuzidi wengi wengi hapa. Haleluya. Shetani alichokifanya alipomwona Yesu tu, hakuanza kusema ngoja nioge, hakusema ngoja nichane nywele, hapana. Hakusema ngoja nijipange, hapana. Alikimbia kwa Yesu, akapiga magoti, akaomba radhi, akasema nina nini nawe, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe Yesu, wewe Yesu. Shetani alipomwona alikimbia mara moja, lakini wewe unasikia habari za Yesu unasema niko busy. Pole. Hata shetani hayuko hivyo, pamoja na roho yake mbaya hayuko hivyo, pamoja na upumbavu wote. Hapo kidogo ana akili. Haleluya. Akwanza mabishano, anajua siyawezi. Haleluya. Akwanza mabishano, akajisalimisha. Haleluya. Akajisalimisha. Leo mashetani yote yanayokusumbua lazima yajisalimishe mahali hapa. Haleluya. Nasema wachawi wote ambao wanakusumbua leo wanajisalimisha mahali hapa, kwa sababu mkubwa wao amejisalimisha. Haleluya.
Amen.
Naongea na waganga, nasema hivi, bosi wenu amejisalimisha. Kwa hiyo na nyinyi leo mjisalimishe hapa kwa usalama wenu. Hawajasikia. Nasema hivi, niye mliosababisha yule mama halali, mnamkaba usiku kucha. Ni hivi, bosi wenu amejisalimisha. Kwa hiyo mapema sana kujisalimisha hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawajasikia ya mwisho. Haleluya. Nasema hivi, wale mliokuwa mnataka mloge mkutano, yule anayewapa uchawi amejisalimisha. Kwa hiyo kama una akili, lakini kama unazo, kama hauna baki hivyo hivyo, kama hauna baki hivyo hivyo, lakini kama una akili, yule uliyekuwa unaenda akupe uchawi amejisalimisha. Kwa hiyo kazi kwako na wewe ujisalimishe mapema. Simama mahali ulipo. Ziklomontashait into psychelinia Shatuluno muni trust.